Kule magharibi mwa Kenya ni kuwa msimamizi wa uchaguzi kaunti ya Kakamega Joseph Ayata amewahakikishia wakazi wa Kakamega kuwa uchaguzi wa ugavana utakuwa wa huru na wa haki. Ameashiria kuwa kabla ya uchaguzi huo wa ugavana mabadiliko mengi yatashuhudiwa ili kuhakikisha kuwa uchaguzi huo ni wa haki na huru. Akizungumza afisini mwake, Ayata amesema kuwa kumekuwa na wasiwasi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kuhusu mienendo ya baadhi ya maafisa wa tume ya IEBC kwenye kaunti hiyo ya Kakamega, akiashiria kuwa kabla ya uchaguzi huo wa ugavana mabadiliko mengi yatashuhudiwa.
I can assure you there will be so many changes. Yeah, the people that they think they were POs may find themselves not POs at all. They may find themselves not working at all. Hata wale walikuwa clerks, some of them watajipata kama POs because all of them are trained. Yeah, so we just do refresher training for all of them and they know what they're doing. And we are going to see the best way to handle the issues of the PO. But what I can assure you is those who are POs on 9th may not be POs on 29th.
Haya yanajiri huku baadhi ya wakazi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza mjini Kakamega wakiitaka tume huru ya mipaka na uchaguzi IEBC kuwabadilisha baadhi ya maafisa wakuu wa uchaguzi katika eneo hilo kwa madai kuwa hawana imani nao.
Kura tunaenda kupika Jumatatu, lakini kama tuko na uongozi ule ule wa RO na wale the same security na the same POs yenye aliniambia, tulizungumza na Mheshimiwa Wekulo, alikuwa mpinzani wangu, lakini tuko pamoja, tuko pamoja, tukasema hatutaki uovu kama huo uendelee.
Akizungumza katika eneo bunge la Navakholo, David Waiswa ambaye aliwania kiti cha ubunge eneo hilo na kuibuka wa pili, anadai kuwa kuna baadhi ya maafisa wakuu wa IEBC ambao walionekana kumuunga mkono mgombeaji fulani na hawatakubali wasimamie uchaguzi wa ugavana itakayofanyika tarehe 29 mwezi huu.
Lazima tuangalie wale wasimamizi wa kura, ikiwa wako na vested interest mahali fulani, hata wajiuzulu tu kabisa, kwa sababu tukitaka the will of the people ifanyike, tukitaka the will of the people ifanyike, wacha haki ionekane, ili watu wenyewe wachakue kiongozi mwenye wanataka.
Samidika, LookUpTV.